Vitano. Vitano.
Tano.
Eh, toa tano. Umesikia papa? Hivi papa tu kwa nini haya mahindi yanakuwa sinakuwa na msimu haya?
Ehe. Yana msimu hayo.
Lakini muda wote naona Dar es Salaam tunayaona. Yanatoka wapi?
Haya mahindi ndio tumuulize kijana wa kuuza mahindi, kwa nini mahindi ya Dar es Salaam hayana msimu?
Muda wote.
Yote unakuta mwezi wa kwanza, yani Januari mpaka Desemba kuna mahindi mabichi.
Hayana msimu tu au hayana utamu pia.
Eh?
Hayana msimu tu au hayana utamu pia.
Na ndio maana wanakula mahindi na pilipili. Maana naona hapa vijana, hata huyu sister hapa atachukua, ndimu. Nikupe ndimu?
Eh, ndio.
Unaona mambo haya mzee wangu? Kweli haya hayana utamu.
Hiyo sio ni biashara.
Eh?
Sio biashara.
Hii ya kupaka ndimu. Mimi nahisi ni uchoyo.
Mlaji wa mahindi hawezi kula hivyo.
Nahisi hawa watoto wa Dar es Salaam ni wachoyo.
Lakini hata mimi mwenyewe nimejifunzia Dar es Salaam.
Mambo ya kula mahindi na ndimu.
Mimi mwenyewe nimejifunzia huku pia najiuliza hivi kwa nini? Na afu ukiweka inakuwa tamu kweli. Hujawahi kuonja?
Mimi siwezi. Nikuona nikianza kutafuna na ndimu naona meno kama yatakufa ganzi.
Eh.
Kwa hiyo hata kwa utaratibu sielewi kametokea wapi. Mimi lakini nahisi ni mambo ya uchoyo. Maana ukishalipaka pilipili mtu mwingine hawezi kukuomba tena. Si tumezoea mahindi tunapeana, unapukucha kidogo unampa mwenzio. Unaona?
Mimi sinagawana
Hiyo unapiga graft.
Nagawana na mla pilipili mwenzangu.
Sasa unakuja mnalipaka hivi. Ndimu nyingi, pilipili nyingi. Maana yake nini? Nyie midomo yenu haina ladha itakuwa. Watoto wengi wa mjini midomo haina ladha, ndio shida.
Unatafuta mabadiliko papatu.
Mabadiliko ya nini? Ndio sasa hivi miwa itakamuliwa.
Sio?
Sasa hivi kutatokea kitu. Haya mahindi yatatafunwa tuwe tunakunywa kama tunavyokunywa juisi za miwa. Ndio naona tunapoelekea, kwa sababu tunataka maendeleo na mabadiliko.
Eh.
Miwa inakamuliwa, mnakunywa.
Eh.
Sasa hivi itatoka mashine hapa, utakuta imetafuna mahindi. Nyinyi mnapewa kazi yenu ni kumeza. Maana tayari mnataka mabadiliko, mnataka urahisi.
Tulianza kunywa.
Vijana mmekuwa wavivu wavivu sana. Sasa hivi imefikia hatua hata majumbani ukioa labda hawa watoto wa mwaka 2000 nyumbani wanataka kukupa vyakula vya makopo makopo tu, yani ile kupika wali kwenye mkaa ufunikie uwashe kuni juu hawawezi.
Eh. Vimeshaandaliwa.
Vimeisha. Sasa tunataka kulishwa vyakula vya makopo. Ndio maana hata mahindi hamtaki mahindi magumu. Kila anayekuja anakuambia hindi laini. Dogo huyu baadaye anabaki na zile ngoma ngumu tu. Sasa je, najiuliza bana dogo, ni wateja zako wote hawana meno ya kutafuna mahindi magumu?
Watakuwa labda
Watu wanakula magumu.
Baadhi wanakula lakini ni wakubahatisha. Basi ukiona mtu anakula hindi gumu, ujue huyo ni wa mkoani. Hao wengine wote mahindi laini.
watu rudi nyuma wewe na hivi na
Haya bwana, sogeza. Naona mambo hayo. Kila mtu anataka mahindi laini, mahindi laini. Mahindi magumu mnamwachia nani?
yanaisha.
Uvivu wa kutafuna.
Haya bana.
Haya bwana, tunashushia hapa na mahindi laini, ila mimi sili laini, labda huyu hapa na huyu jamaa hapa. Naona yeye huyu jamaa hapa, huyu ni mwamba kabisa wa Mbagala, huyu anakula hindi gumu.